Ujibiwe ombi lako, cha kwanza katikati ya ombi unaloliomba lazima uwe na tarajio ndani yake, kwamba ninaomba hiki kitu, natarajia kitu gani? Lazima niwe na picha ya jibu nalolitaka. Kwa Mungu hatuendi kuomba kibubububu. Tunapoomba kwa mdomo, kwenye fikra zetu tuna picha gani? Sababu ukienda mbele za Mungu akikutazama ili akujibu, asipoona unachokitarajia hajibu. Sababu unasema wale wamwendeao Mungu lazima waamini kwamba yeye yupo, naye huwapa thawabu. Lazima waamini kwamba yupo. Kuamini make una imani, lazima uwe na uhakika mambo unayatarajia kutoka kwenye maombi yako. Yaani usipokuwa na matarajio ni sawasawa na una hela kwenye akaunti, kadi ya benki unayo, umeenda kwenye ATM ila umesahau password. Ukisahau password yako, hata kama una kadi ya benki na ATM inafanya kazi, huwezi ukadraw. Tumepewa jina la Yesu, tumepewa damu ya Yesu, tumepewa damu ya Yesu, tumepewa pia mwili wa Kristo ambao unaweza ukatupa kila kitu tunachokitaka. Akisema lolote mtakaloomba kwa jina langu mtafanyiwa, lolote mtakaloomba kwa jina langu. Lakini lazima uwe na password, lazima uwe na tarajio, sababu ukisema unaamini afu huna unachokitarajia, ile imani haina kitu. Mama mjamzito anaweza akapata ujauzito, akipata ujauzito ndani anaweza ikatungwa mimba afu isiwe na mtoto ndani, kwa hiyo inakuwa ni lifuko la ujauzito ila ndani hamna mtoto. Ndivyo imani yako inavyokuwa. Imani ikiwa haina unachokitarajia ndani, linakuwa ni lifuko la imani, lifurushi la imani, lakini halina kitu, kwa maana haliwezi likazaa. Mimba ambayo haina kitoto ndani haiwezi ikazaa mtoto. Kwa ukiwa na imani hauna unachokitarajia ndani, hakizaliwi kitu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kama hauna unachokitarajia, hauna uhakika.